Kukasirika na kumchukulia hatua, umetafsiri ya kwamba ulichokuwa ukikifanya ulikipanga, si kwa bahati mbaya. Kitendo cha hawa kufungiwa au kuziwiliwa kujihusisha na klabu hii kina tafsiri ya kwamba wao walikusudia kufanya kilichoitokea klabu hii, kwa sababu wale ni wanachama na mashabiki wa Simba ambao wana maumivu na Simba yao. Unadhani kuna vilabu vingapi barani Afrika wakaamua kuichagua Simba? Nyie watu 7 au 8 mliopewa mamlaka ya kuiongoza Simba, mnaamini bila nyinyi hakuna watu wengine wanaweza kuja kuiongoza Simba? Hivi unaamini wewe kupewa nafasi ya kuwa kiongozi hawezi akapewa nafasi kiongozi mwingine akaiongoza Simba? Simba ni taasisi ya wanachama na uongozi, ni taasisi ya wote, sio taasisi ya mtu. Wanapoamua kuzungumza wanachama kwa maumivu yao wasikilizwe. Mwanachama usimfanye adui, mwanachama mfanye rafiki. Na ukimwona mwanachama kama ameamua kutoka nje na kuja kuzungumza maumivu yake nje, ni baada ya kuona ndani ya mwasikilizi. Kwa hiyo hatua waliochukua uongozi wa Simba, kwanza wametangaza kwamba hawana mapenzi na urafiki na wanachama. Na kila siku kwenye kuanza kuchukua maamuzi lazima atafutwe chambo.
VR, nataka uniambie pengine hiki ambacho kimefanyika kwa kufungiwa kwa hawa mashabiki kinaweza ikawa na athari gani miongoni mwa wanachama na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi?
Kama itakuwa, nazungumzia mimi sasa, mimi hapa nazungumzia kisoka, sio kishabiki. Kama itakuwa mashabiki wa Kolo Chakavu ni mashabiki wenye maamuzi, umeelewa? Inaweza ikapeleka athari msimu ujao kwa mashabiki kwa klabu ya Kolo Chakavu kukosa mashabiki wengi sana uwanjani, kwa sababu mpaka sasa hapa ilipofikia hakuna maelewano ndani ya klabu, na mbaya zaidi imeenda mbali kufikia hatua maelewano kupotea mpaka kwa viongozi wenyewe kwa wenyewe, kitu ambacho kimeleta taharuki mpaka kwa wanachama. Ina maana tayari Kolo Chakavu imeshapasuka pasuka, ipo vipande vipande. Yule mchezaji wa 12 utampata wapi katika mechi ngumu? Tayari mechi yako mbele yako na Wydad Casablanca, upo quarter final, unahitaji semi final, upo game ya nyumbani, game ya maamuzi, unamkosa mchezaji wa 12 kama shabiki. Unapata wapi jeuri ya kufuzu? Timu haijengwi kwa ubepari, timu haijengwi kwa nguvu, timu inajengwa kwa amani. Ndio maana ardhi yetu ya Tanzania ndio ardhi iliyotangaza amani pasipo kumwaga damu. Ni kwa nini watu waliamua kuitafuta amani pasipo kumwaga damu? Kwa sababu kitendo cha kumwaga damu ndani ya ardhi ni kutengeneza mazingira ya kutokudumu amani. Angalia nani leo Libya, angalia watu wa Sudan, angalia Ukraine, watu wanavyoishi. Lakini tupo ndani ya kisiwa cha amani cha ardhi ya Tanzania. Tujifunze kutokana na serikali yetu pendwa. Mama aliiona hatari baina ya Faisal na Young Africans, alitoa kauli akasema nendeni mkamalize. Leo imeleta amani. Kwa nini mashabiki tusiseme eti kwa sababu ni mashabiki wa klabu nyingine? Lazima itatengeneza athari ndani ya klabu, kwa sababu shabiki wa 12 ndio shabiki muhimu kuliko kiongozi. Zile kiti zote wanazotengeneza za jezi watanunua watu wawili pa. Wanatengeneza kiti zaidi ya 300,000 kwa kila msimu. Wanahitaji kiti hizo za jezi zinunuliwe na mashabiki, ambao mashabiki hao ndio wao ambao mnatengenezea mazingira kama haya magumu ya kukosana na club. Kiti zenu atanunua nani? Jezi zenu atanunua nani? Viwanjani atakuja nani? Kuna makosa huwa yanatokea katikati ya pitch. Uongozi mnakosa namna ya kuongea, lakini mashabiki wanapiga kelele mpaka TFF inaamka inalishughulikia lile jambo. Je, haya makosa yakitokea nani atakuwa msemaji wa Simba? Wa pili, wameteleza, waijenge Simba yao.
Pengine walipaswa kufanya nini misafari ya Bongo?
Kama walisi wale vijana wameteleza kwa kukusudia kuitisha maandamano ya kuvunja amani ya klabu au kuchochea kuvunjika kwa amani kwa klabu, kitu cha kwanza walitakiwa waangalie msingi wa wapi amani ilipovunjika.
Shida ilipo Mawengi TV, shida imeanza ndani. Yaani wewe na baba na mama mnakosa kuitunza amani ndani, utatokaje baba kumchapa fimbo mtoto aliyokuwa nje kwa sababu ya kusimama nje kusema acheni kupigana hadharani? Mashabiki wa Simba ni watoto wa klabu, walezi ni viongozi. Kama viongozi mmeshaonesha ishara ya kukosana na kugombana, nani ambaye shabiki atakaa sawa? Na wao wana uchungu kama nyinyi. Kwa hiyo kitu ambacho kilistahili kufanyika kwanza ni wao kukaa sawa kabla ya kuwahukumu hawa. Mimi na imani kama leo Aggy au Muhammad wangesikia uongozi wa Kolo Chakavu umekaa sawa, maelewano yamerudi, mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti wa bodi wanaelewana, CEO wa bodi anaelewana, wajumbe wapo sawa, wajumbe wote waliondoka wakajitokeza wakasema tuna amani na klabu yetu, tunaipenda klabu yetu, maneno ya kafa. Na imani hata hawa mashabiki wasingefikia hapa walipofikia.
It's a variable.
Wana Simba wanachotakiwa kuelewa ni namna gani ya kupambana kurudisha amani ndani ya klabu yao. Na hili sio jukumu la wana Simba, ni jukumu la wanachama waliopitisha katiba ya Simba. Maana ndani ya mashabiki, ndani ya wana Simba kuna watu watatu. Kuna viongozi wa Simba, wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wamegawanyika. Kuna mashabiki ambao ni vipenzi wa kawaida na mashabiki wa kereketwa na wafurukutwa. Hao wakereketwa na wafurukuta wao wapo tayari kuliko hata wanachama kufanyiwa chochote, kufanywa chochote kwa sababu ya klabu yao. Ndio maana wengine wamepelekwa mpaka Central. Umeelewa? Sasa mimi msingi wangu ni nini? Msingi wangu ni amani ya nchi. Leo ikitokea wakafanya maandamano yakafanyika ndani ya, wakasema tunapita pale eneo la Msimbazi, pale pembeni pana kituo cha nini cha polisi kikubwa, kuna majengo ya mwendokasi, wamepita pale, kwa bahati mbaya ikatokea uvunjifu wa amani. Kama kuna wahalifu hapo pale wamekamatwa na jeshi la polisi, wanahitajika kwenda kuhifadhiwa ndani ya chumba cha mahabusu, hawawezi wakatoroka kulingana na uvunjifu wa amani na kelele na fujo zitakazofanyika pale. Ina maana wahalifu wanaweza wakatoroka jeshi la polisi kwa sababu bado hawajafikishwa ndani ya chumba cha nini cha mahabusu. Vioo vya mwendokasi vinaweza vikavunjwa, vioo vya magari vinaweza vikavunjwa. Huu si uvunjifu wa amani uliosababishwa na nini? Na klabu fulani. Umeelewa? Kwa mimi nazungumza kwa maana ya amani ya nchi, lakini kwa maana ya mtani wangu, wakaijenge Kolo Chakavu, waache kuwaarrest mashabiki kwa kuwafungia, waache kuhangaika na mashabiki, wajikosoe wao viongozi, wanajijua idadi. Watu wazima, kwa nini wanaogopana? Kwa nini wanakaa na vitu moyoni? 95% ya uongozi wa Simba waliokuwa wengi ni jinsia ya kiume, na mwanaume ameumbwa kutokuwa na roho na roho mbaya, roho ya kinyongo. Kwa msingi huo wajitathmini, waitane kama wanaume, waitane kama wanaume na wajadili vyema namna gani ya kuondoa chuki zao na namna gani ya kuijenga Kolo Chakavu yao. Waache kudili na mashabiki na wanachama. Hawa wana haki ya kuongea kwa sababu wana maumivu. Wanatoa 5,000 zao, wanatoa 10,000 zao za VIP na VVIP. Wananunua kiti zao za jesi. Why not wanahangaika nao?